بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, waqad jamaa rahimahullahu dhaifa, na hakika amezikusanya mwanachuoni huyu Ibn Hajar al-Asqalani hadithi ambazo kwamba ni dhaif, fakana ahada ashara hadithan, zimekuwa ni hadithi 11. Hadithi ambazo ni dhaif hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zinazozungumzia ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab. Ziko hadithi ambazo ni dhaifu 11. Wajamaa almawdua, na amezikusanya ambazo ni hadithi maudhu, fakana wahidan wa ishirina hadithan, ikawa hesabu yake ni hadithi 21. Huku kuna 11 na huku kuna 21, jumla 32. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ambazo amewekelewa, ni hadithi ambazo kasingiziwa, hadithi hizo hazitoki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama unazitegemea hadithi hizo, naomba uende nami hatua kwa hatua uweze kuzifahamu. Na kama alikuwa hadithi hizo unazifanyia kazi kwa kufunga katika mwezi wa Rajab, jua hadithi hizo hazifai, ni uzushi amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bayanuha kalati, na kuziweka kwake wazi hadithi hizo ni kama inavyofuata. Hadithi ya kwanza aliyosingiziwa Mtume kuhusiana na huu mwezi wa Rajab inasema hivi: inna fil jannati nahran, hakika katika pepo kuna mto, yuqalu lahu Rajabu, huo mto unaitwa Rajab. Ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe kushinda maziwa. Wa ahla min al-asal, na maji yake ni matamu kuliko hata asali. Man sama min Rajaba yawman, yoyote atakayefunga sehemu siku katika huu mwezi wa Rajab, sakahu Allahu azza wa jalla, atakwenda kumnywisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, min dhalika nahri, kutokamana na mto huo. Hii ni hadithi watu ambayo wanaitumia ya kwamba katika pepo ya Allah kuna mto, mto ambao kwamba maji yake ni meupe kushinda hata maziwa, na maji yake ni matamu kushinda hata asali. Yoyote mwenye kufunga siku kutokamana na mwezi huu wa Rajab atakwenda kumnywisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka kutokamana na maji ya mto huo. Hadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi silsilati dhaifa, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu anachokiita Asilsilati Dhaifa, ambapo utakwenda kuipata kwa nambari 1898. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Ikiwa ulikuwa unafunga kwa sababu ya kuja kuisikia hadithi hii kutoka kwa shekhe fulani, jua hadithi hiyo haifai, itie mfukoni, haina kazi. Hadithi ya pili ambayo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala Rajabu, pindi unapoingia mwezi wa Rajab, qala, anasema Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'bana, ewe Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban, wabalighna Ramadhana, na utufikishe kwenye mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu wanayatumia haya maneno, Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'ban, Mwenyezi Mungu tubariki sisi katika mwezi wa Rajab na Shaaban, wabalighna Ramadhana, na utufikishe mwezi wa Ramadhan. Kuna baadhi ya watu haya maneno wanayasema na kuyasema kwao wamewasikia mashehena ambao wanayatoa maneno haya kwa kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun dhaif, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi Dhaif al-Jami, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu anachokiita Dhaif al-Jami, utaipata kwa nambari 4395. Tunakwenda hadithi nambari ya 3. Lengo langu na kupa faida, hata kama sitozimaliza zote, lakini ujue hadithi zote zilizopokelewa kuhusiana na ubora wa kufunga katika mwezi wa Rajab, imma ni maudhu wa imma dhaif, haufai kuzitumia. Hadithi nambari 3, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lam yasum ba'da Ramadhana, hakuwahi kufunga baada ya kufunga mwezi wa Ramadhan, illa Rajaba wa Shaabana, isipokuwa kufunga alifunga mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Hadithun munkarun, hadithi hii ni ovu kabisa, ni hadithi iliyokanushwa. Ankarahu Ibn al-Hajar al-Asqalani, ameikanusha na kuipinga mwanachuoni huyu Ibn al-Hajar al-Asqalani fi Tabyin al-Ajabi bima warada fi fadli Rajab. Nenda ukurasa wa 20 utayapata hayo maneno. Tunakwenda hadithi nambari 4. Rajabu shahrullah. Nitasema eti kwa sababu ni jambo ambalo kwamba si la kweli. Eti Mtume alikuwa akiyasema maneno haya, Rajabu shahrullah, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa Shaabanu shahri, na Shaabani ni mwezi wangu, wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu mimi. Eti maneno haya anayasema ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithun dhaifun, hadithi hii ni dhaif. Dhaafahu al-Albani fi silsilati dhaifa, ameidhoofisha Sheikh Albani kwenye kitabu wa silsilati dhaifa kwa nambari 4400. Utakwenda kuyapata maneno hayo. Na kwenda hadithi nambari 5, Rajabu shahrullahi la asammu, kwamba Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtulivu. Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu mtulivu, yani ni mwezi wenye amani, hakuna shida, hakuna balaa. Wakalat al-Arab, nafafanua al-asamu. Wakalat al-Arab, Waarabu walisema Rajabu al-asamu, mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ni mtulivu na amani, liannahu, kwa sababu ya mwezi wa Rajab, la tasma'u fihi, hautosikia ndani ya mwezi wa Rajab qa'qa'ata silahi lilqitali, kugongana kwa zile silaha kwa ajili ya watu kwenda kupigana. Yani mwezi wa Rajab waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu walikuwa hawapigani, ni mwezi wa amani. Ndio maana ukaitwa al-asamu, ni mwezi wa amani wa utulivu. Sasa Mtume kasingiziwa maneno haya ya kwamba anasema Rajabu shahrullahi la asammu, Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu wenye amani. Man soma min Rajabin, yeyote ambaye atafunga kutokamana na mwezi wa Rajab, yauman, siku moja tu, imanan, kwa kuwa na imani kwa anachokifanya, wahtisaban, na akatarajia matarajio atakwenda kulipwa na Allah, istaujaba ridwana Allahi al-akbar, ya kwamba mtu huyu amewajibika kupata radhi za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa. Hadha hadithun, hii ni hadithi la asla lahu, haina asli kabisa kulingana na hadithi. Inhadir kitaban, nenda kwenye kitabu Tabyinul Ajaba bima warada fi fadli Rajab, utakwenda kuyapata maneno hayo.
Chukua maana ya hili, naweza kusema chukua maana ya hichi kitabu ambacho kwamba cha Ibn Hajar al-Asqalani, mwanachuoni mkubwa sana huyu. Kitabu kinasema Tabyinu la Ajaba, kubainisha, kupambanua, kuweka wazi mambo ya kustaajabisha, mambo ya kushangaza, bima warada fi fadli Rajaba, kwa yaliyopokewa katika fadhila na ubora wa Rajab. Utakwenda kuyapata maneno hayo niliyoyataja ambayo kasingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukurasa wa 26.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.